Tunaenda kuangalia secondary. Nadhani nishazungumzia secondary. This is a kind of memory that store information and other software permanent. Hii ni aina za memory zinahifadhi vitu kwa muda mrefu, ikiwa ni software ikiwa kama vile application, operating system, na kumaanisha operating system zinaingizwa ndani ya hard disk. Ndio, labda video zinaingizwa ndani ya hard disk na labda picha na nyimbo na vitu vingine. Kwa hiyo mfano wa hizo CD au DVD, kuna flash drive, kuna memory card, kuna hard disk. Tunaweza kuweka hard disk na nyingine, nadhani hapa zipo hard disk, kuna floppy disk na CD na kuna flash pen drive na nyingine. Okay, tunaenda kuangalia sasa disk drive. Sema disk like cassette tape is a reusable storage device that hold information. Kizungumzia diski, sema hizi zinaonekana kama zile kanda za kasi za zamani ambazo hizi ni storage device ambazo unaweza ukatumia tena. Reusable ni kitu ambacho unaweza ukitumia tena, ndio, ambazo hizi zinahifadhi taarifa. Taarifa hizo zinaweza zikawa kama vile nini, software ama data. As with random access memory, hizi disk drive zikiwa zinasaidiwa na nini, RAM, kwamba diski haziwezi kusimama pekee katika kompyuta, lazima ziwe na RAM. Ndio. The amount on disk is measured in bytes. Kwa hiyo ile nafasi ya diski au ukubwa wa diski unapimwa na nini? Na bytes. Ndio. Haya, example of disk drive. Mfano sasa hizo disk drive nini? Kuna ya kwanza, kuna hard disk, kuna floppy disk na kuna CD-ROM. Hard disk nadhani tunaijua ni hizi. Floppy disk ni hizi hapa ambazo zilikuwa zinatumika zamani hizi, lakini CD-ROM ni mlango wa CD, ikiwa huu ni wa desktop lakini pia wa laptop na itwa hivyo hivyo CD-ROM. Okay, I hope tuko sawa. Kwa hiyo tunaenda kumalizia ports. Ports ni nini? Kwa hiyo hii ni pasi ya tatu ya CPU. Kama unakumbuka tushaanza RAM, tulianza sorry, ya kwanza ilikuwa ni memory, pili ilikuwa ni disk drive. Kwa hiyo tunamalizia tatu, parts ya tatu ya CPU ambayo ni ports. Ports ni nini? The physical docking point using which an external device can be connected to the computer. Kwamba ports hizi ni zile tundu ambazo zinatumika kuunganisha vile vifaa vya nje vinaunganishwa na kompyuta yako. Zinatumika hizi poti kuunganisha na vile vifaa vya nje kama nini, labda kama keyboard, mouse, speaker na vitu vingine. Kwa maana hiyo, hivi ni vitu ambavyo viko nje ya kompyuta, havijaunganishwa na system ya kompyuta, lakini hizi poti, hizi tundu ndio zinatumika kuunganisha sasa, kuunganisha hivi vifaa na kompyuta yako. Kwa hiyo ports can be distinguished by color or symbol, kwamba hizi poti zinaweza kutofautishwa kwa kutumia rangi ama nini. Symbol ni mfano wa symbol ni alama. Kwa hiyo poti zinaweza kutofautishwa kwa rangi au alama. Tayari? Okay. Mifano ya ports, example of ports, kuna USB ports. Kwamba USB inasimama kwa nini kwanza? Stand as a Universal Serial Bus. USB kirefu chake ni Universal Serial Bus. Nasema this port used for connect all USB devices with. Nasema this port used to connect all devices that has USB cable with your computer such as keyboard, printer, mouse and others na vingine. Kwamba poti hii inatumika kuunganisha zile device zote ambazo ziko na cable za USB Inatumika connect na kompyuta yako kama vile mfano keyboard, printer, mouse na nyingine. Lakini pia kuna port inaitwa HDMI. HDMI inasimama kwa nini? Kirefu chake inamaanisha High Definition Multimedia Interface. This port used to connect device that has HDMI cable with a PC such as projector, monitor, smart TV na nyingine. Kwamba poti hii inatumika connect zile device ambazo ziko na uwezo au ziko na poti ya HDMI kama vile projector. Kuna baadhi ya projector ziko na sehemu ya kuchomeka HDMI, monitor, vioo vya kompyuta, lakini pia kuna smart TV, hizi TV janja. Okay, kwa hiyo ni aina ya pili ya port, lakini pia kuna port zinaitwa audio jack. Audio jack hizi ni aina za poti ambazo zenyewe zinatumika kuconnect zile device za audio kwa kama vile nini, microphone na speaker. Kwa hiyo hizi poti zinakuwa ziko mbili au mpaka tatu ukiangalia kwenye desktop yako. Kwa hiyo hizi zinatumika kuconnect microphone na nini na speaker. Kwa hiyo pia kuna PS2 port. PS2 inasimama kwa vipi? Personal system. Hizi ni aina ya port ambazo zinatumika, ilikuwa zikitumika kuconnect mouse na keyboard zamani, lakini sasa hivi zimekuwa replaced na USB. Kwamba sasa hivi mouse za sasa na keyboard zinatoka katika mfumo wa poti za USB. Okay. This port used to connect mouse and keyboard which made by PS2 cables. Kwa hiyo hizi ni aina za poti ambazo zinatumika kuconnect keyboard na mouse, ambazo mouse hizi na keyboard itakuwa katika mfumo wa PS2, wire wa PS2. Kwa hiyo pia kuna port inaitwa VGA ambayo ina standing as a video graphics adapter. Port hii inatumika kuconnect monitor na projector, au pia kuna baadhi ya smart TV au smart TV karibia nyingi ziko na hii port kwamba unaweza ukatumia waya ule connect TV yako na kompyuta yako ikiwa ni laptop au ikiwa ni desktop. Tayari? Okay. Kwa hiyo pia kuna port inaitwa Ethernet. This port used for connecting internet through wire RJ45 from router. Kwa hiyo poti hii inatumika kuconnect internet. Hii inaitwa Ethernet, inatumika kuconnect internet kupitia waya. Ndio. Kwa hiyo kuna waya ule wa kutoka katika Wi-Fi au router na connect. Tukiangalia hapa nadhani hizi hapa ni poti za PS2. Pia kuna poti za USB hizi hapa mbili ambazo ziko na hii symbol, lakini hizi ziko na rangi kwamba hii hapa ni ya mouse na hii hapa ni ya keyboard. Lakini pia hapa kuna poti hii inaitwa serial port, lakini kuna parallel. Hii parallel ambayo ilikuwa inatumika kuconnect printer, lakini pia kuna VGA ambayo ni ya monitor. Kuna hizi hapa ambazo zinaitwa audio jack ambao microphone na speaker, lakini pia kuna hii game port. Game port hii ilikuwa inatumika connect waya wa joystick nini, kuna ile device ya kuchezea game inaita joystick yenyewe. Okay, asanteni kwa kunisikiliza, nadhani tuishie.